Taarifa kwa wale ambao wanahitaji sana kumiliki silaha kwa nchi ya Tanzania. Sasa hii ni taarifa ambayo imetolewa na Clouds TV. By the way, ilikuwa ikifanya mahojiano na mratibu msaidizi wa polisi Charles Mburuma. Sasa hii itakuwa kwa wale ambao wanahitaji kumiliki silaha kwa malengo mazuri, yani kwa ajili ya ulinzi wao binafsi ama kwa ajili ya matumizi ambayo yatakuwa sio ya kumdhuru binadamu wala mnyama. Si umeelewa? Yani hapa tunazungumzia mambo ya ulinzi zaidi. Kama wewe unajiona na pesa nyingi unahitaji kuwa na ulinzi wako binafsi, private gun, basi hii ndiyo taarifa ambayo inakuhusu. Na wale wote ambao walikuwa wanahitaji kufahamu kuhusiana na utaratibu wa kumiliki silaha kwa nchi ya Tanzania, nadhani tumewekewa wazi sasa hivi kupitia mratibu msaidizi wa polisi Charles Mburuma, na nitaenda kusoma kama ilivyoandikwa, sitopindisha kitu chochote. Sasa huyu ndiyo mwenye sifa ya kumiliki silaha. Kwanza lazima uwe una miaka 25 na kuendelea. Umeona? Na akifanyiwa uchunguzi mtu huyo ataangaliwa kama ana matukio ya uhalifu, lakini pia asiyo na tabia za ugomvi wala historia za matukio ambayo ni ya kudhuru. Umeona? Sasa hiyo silaha atapewa mtu ambaye hana rekodi chafu. Nikisema hana rekodi chafu namaanisha hana matukio ambayo maybe alimsababisha aende jela, ama yale matukio ambayo ni mabaya, hata kumpiga mtu, kumuumiza mpaka vitu kama hivyo hapo. Sasa ndaendelea. Baada ya hapo atapata mafunzo ya kijeshi kutoka katika jeshi la polisi, katika shirika la uzalishaji mali na kupata cheti. Baada ya hapo atakwenda kulipia silaha, apewe invoice. Anasema tutampa form za kuomba kumiliki silaha. Atajaza kopi 4, ataambatanisha na cheti cha tabia njema ambacho atakuwa amepewa kupitia hizo kozi na uwezo wa jeshi la polisi. Atakwenda hadi serikali ya mtaa au kijiji ili kuangalia tabia yake. Naendelea kusoma ambacho alikiongea. Ameendelea kwa kusema wakijiridhisha na historia yake watampandisha mpaka kwenye ngazi ya kata. Wakimpandisha huko atakwenda kwenye kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Kikao atakaa OCD, mkuu wa usalama wa wilaya, na mkuu wa wilaya watamuita. Umeona? Ataujiwa na kuangaliwa mapendekezo kutoka chini. Wakijiridhisha watapeleka yale maombi kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Watakaa na kuyaangalia tena, kisha watamuita upya. Mtu huyo akishakuwa na sifa zote hizi, basi atakwenda kununua silaha kwenye maduka mawili tu Tanzania. Duka la Tanganyika Arms lililopo Posta jijini Dar es Salaam na Mzinga. Bei ya pisto kwenye duka la serikali, yaani jeshi Mzinga Corporation, ni shilingi milioni 1.7. Hii ni pesa ya Kitanzania, milioni 1.7 kwa pisto kwenye duka la serikali. Lakini kwenye duka la binafsi la Tanganyika Arms ni shilingi milioni 4. Umeona? Kwa hiyo ukitaka kununua kwenye duka la serikali utachagua mwenyewe, na ukitaka kununua kwenye duka la binafsi basi utachagua mwenyewe. Bei ndo hizo hapo, kuanzia milioni 1.700, umeona, au ukanunue kwenye duka la private ambayo ni milioni 4. Haya aliongea mratibu msaidizi wa polisi Charles Mburuma. Kwa yule yeyote ambaye anahitaji kumiliki silaha kwa nchi ya Tanzania, kwanza kabisa lazima uwe na vibali ambavyo vimethibitishwa na polisi na tunasema vyombo vya usalama kuangalia unataka kutumia hiyo silaha kufanyia nini. Lakini pia sio kununua tu kwa sababu una pesa. Wataangalia pia rekodi zako. Je, ulishawahi kufanya uhalifu ambao ulidhuru mtu, ulishawahi wekwa ndani, au ulishakuwa na matukio machafu ambayo hayatakuwa pati ya wewe kuwa na vigezo vya kuweza kumiliki silaha? Kwa sababu unaweza ukammilikisha mtu silaha kutokana tu na pesa, alafu mwisho wa siku kumbe jamaa ana roho ya kikatili, ameshafanya mambo mengi sana kwa watu huko nyuma kupitia labda silaha za kawaida kama kisu, panga. Sasa wakikupa bastola, ndugu yangu, utapiga nchi nzima. So hizi ni taratibu ambazo zimewekwa wazi na jeshi la polisi kupitia mratibu wake. So wewe ambaye unahitaji kumiliki silaha, nadhani utakuwa umepata idea. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Kwa habari, burudani na matukio ndio sehemu pekee ambayo unatakiwa uungane na mimi kila siku. Bonyeza subscribe, like, comment. Thank you for your time. Thank you for watching.